Wetu kiongozi wa kiimani Sheikh Hassan Ibn Idi wa Kiburwa. Lakini waliokuwa nyuma huko kidogo, naomba mnanivurugia network. Zamu yangu kusema, nyie tulieni. Kwa bahati tupo katika sura ya amani, kwa sababu serikali yote ipo hapa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya yupo, Mheshimiwa mkurugenzi yupo, lakini pia Mheshimiwa mbunge tunaye, lakini tunaye kiongozi wa Manara, mkurugenzi mkuu na wengine nyote mliopo mnawakilishwa na niliyowataja. Mzee wangu Sheikh Hassan Kiburwa kanipa nafasi kwa kunipamba mimi nami niwe mtu wa kukaribishwa. Alafu aliyenikaribisha shekhe wa wilaya ya Nyamagana Mwanza. Kwanza wasionijua wasiogope. Imam Shafi alipata kusema alqabu mansibin fi ghairi mawdhihi kalhirri yahki intifakhan surat al-asad. Haya majina ya vyeo, ikitokea kapewa jina hilo ama cheo hicho mtu asiyefanana na cheo, ukitaka kutafuta mfano mzuri wa kufananisha, basi ni sawa na paka aliyejaribu kujitutumua na kuunguruma aonekane kama simba, wakati yeye paka tu. Kwa hiyo mimi ni Muharram Rashid Mziwanda. Hii kuitwa shekhe kwangu mimi nasema sio mbaya, kwa sababu ni tafadhuli. Inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe huko. Hadhara hii ni mara yangu ya kwanza, na ilikuwa nije mwaka jana, shekhe alishanambia, pakatokea dharura fulani, Mwenyezi Mungu amewafikisha nije. Pamoja na kuwa nilishawahi kuja Kigoma kwenye hadhara pia ya Mtume Muhammad, nikichukua picha ya miaka 3 iliyopita nilipokuja, nikaitazama na picha ya mwaka huu niliyokutana nayo, nikiisoma Kigoma ama Ujiji hasa, niwaombe niwaweke katika jahazi ya sehemu katika aya ya pili tupate kwenda. Hiyo ndio iwe jahazi yetu. Sehemu katika aya ya pili katika surati Maida, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Jahazi ya maneno yetu iwe ni aya hii. Tumzungumze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si kwenye mwili wake, si kwenye unabii wake, bali tumzungumze mtume na jamii, mtume na jamii. Na hivi tutaifasiri aya hii katika mfumo huo, Mtume sallallahu alaihi wasallam na jamii. Wakati Qur'ani ishatangaza Waislamu ni watu wa VVIP, Kwa bahati mbaya tunaonekana ni watu duni kimaisha. Wapi tumekwama? Kwa nini tuwe duni? Na sisi ndio tuliotajwa katika Qur'ani, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun in kuntum ta'lamun. Sisi ni watu wa level ya juu kabisa Waislamu. Kwa nini tupo duni? Kuna mahala tumepaacha. Kuna mahala tumepaacha. Aya ya pili surati Al-Maida igawe katika sehemu mbili. Tunapousoma ulimwengu, moja katika vitu vinavyopelekea maendeleo ya nchi, mojawapo ni mahusiano. Na ndio maana unaona dunia, nchi mbalimbali zinatengeneza balozi, kwa sababu mahusiano ni kipengele katika vipengele vya maendeleo. Kama hakuna mahusiano, tafsiri yake hakuna maendeleo. Tumsome Mtume, tumswalie Mtume, tumsifie Mtume katika mfumo wa maisha, si katika mfumo wa maneno. Wapo waliomsifia Mtume kwa maneno, maneno ya Mtume yapoje? Kwa maumbile, maumbile ya Mtume yapoje? Kwa kutembea, tembea ya Mtume ipoje? Sisi usiku wa leo mbele ya Mheshimiwa Waziri, ningewaomba tumsifie Mtume katika kipengele Mtume na jamii. Na tukitambua hili tunatoboa. Mahusiano ya mwanadamu yamegawanyika sehemu mbili. Kuna mahusiano ya mwanadamu na mwanadamu mwenziwe, moja. Mbili, mahusiano ya mwanadamu na Mola wake. Kila mmoja aliyoko hapa anayejiita mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad aangalie katika nukta zote mbili, mahusiano yake na watu wenzake yapoje, mahusiano yake na Mungu wake yapoje. Wataawanu ala albirri. Katika aya hii wataalamu wa sheria wana ibara wanasema, inna dilalata siyaqi ala maana aqwa min dilalati al-lafzi ala maana. Fahamisho, eleweko la mtiririko wa maneno kwenye maana fulani, hilo linazingatiwa na linapewa nguvu kubwa kuliko ni kuangalia neno kwa neno. Thumma, kisha, ja'alnaka, tukakufanya wewe, ala, juu, shari'atin, ya sheria, fattabiha, fatayotu, wala na wala tattabi, neno kwa neno tunachelewa. Na wengi waliosoma dini kwa mfumo wa neno kwa neno, kama mwalimu wa kufanya kazi kubwa ya kumfungua, anaelewa alichokisoma tu, lakini haelewi alichosoma kinafundisha nini. Anajua kile Kiarabu na Kiswahili tu. Ndani yake hata fikhi ziko aina mbili, fiqhu dirasi wa fiqhu la amali. Tunaposoma mlango wa zaka, tunaposoma masala ya sikaya, manake tunasoma mambo ya uchumi. Sasa ukichukulia fiqhi tu kugawa zaka utachelewa, itaonekana katika Uislamu hakuna uchumi, kumbe wewe ndiye dunduka. Sasa siyaki inaonesha aya hii imekuja kutufundisha mahusiano ya namna mbili, wataawanu ala albirri, fi'lu musharaka hiyo, taawun ni musharaka, saidianeni katika kila lile jema ambalo Litatengeneza mahusiano yenu mtu na mtu. Alafu watakwa pia saidianeni katika kila lile ambalo litatengeneza mahusiano yenu kati ya ninyi na Mungu wenu. Hapa
Salieni Mtume Muhammad.
wakati Qur'ani inahimiza kutengeneza mahusiano, kuna watu wanahimiza kuvunja mahusiano. Wakati Qur'ani inahimiza kutengeneza mapenzi na ushirikiano, yale aliyoyasema Sheikh Uthman Ndaki ya mapenzi, Al-Imam al-Mubarrad sahibu al-Kamil, wasomaji wa grama wanajua, mtu wa adabu, yeye alisema waman lam yadhuq ladhata al-hawa saa fahuwa waman fil falati sawa. Yeyote ambaye hajapata kuonja utamu wa kupenda mapenzi, hajui utamu wake, yeye na mnyama ngoma draw. Hakuna asiyependa, tutatofautiana kupenda. Wewe unapenda nini? Huyu anapenda Yanga, huyu anapenda Simba, wote tunapenda. Huyu anapenda mpira wa miguu, mwingine anapenda rebe, lakini wote tunapenda. Huyu anapenda draft, huyu anapenda bao, wote tunapenda. Huyu anapenda siasa, huyu anapenda kilimo, wote tunapenda. Wewe unapenda nini? Na kuna watu hapa akawa hajui yeye yupo duniani, hajui anapenda nini. Na ndio maana huwa tunawaambia watu kuna kukaa duniani na kuishi duniani. Wewe uko kipengele gani? Unakaa duniani, unaishi. Kukaa duniani, litakalotokea ndilo utakalosema, litakalotokea ndilo utakalotenda. Kuishi mambo yako yanakwenda kwa mipango na tafakuri. Na kanuni ya mantiki, tafakuri na pointi mbili. Kuna atafakur wa tahaqququ tafakuri. Tunafeli watu katika haya mawili. Kuna kutafakari na kuhakiki tafakuri. Ukisha tafakari ukaona umepata majibu, kinachofuata hakiki tafakuri yako, majibu niliyoyapata sahihi. Wataawanu, aya pili surati Al-Maida, wataawanu ala albirri wattaqwa. Tulipokuwa hatujaielewa aya hii, wasomi wa dini kila mmoja alibaki kutamba yeye ni kiboko kuliko wengine wote, wakati Mungu hajapata kumuumba mtu huyo, ukimuondoa Bwana Mtume Muhammad aliyekuwa anajua kila kitu, mtu huyo hayupo. Ukiwa mtaalamu wa history yako mambo hutoyajua, utahitaji msaada. Usijifanye unajua kila kitu, utakosa msaada. Wataalamu wa mantiki walipata kusema adamu lidraki idrakun, kutojua nako ni kujua. Kule kutojua nako ni kujua. Utakuwa unajua nini? Utakuwa unajua kwamba wewe hujui. Adamu lidraki idrakun, kutojua nako ni kujua. Yani asiyejua kuendesha gari akikiri kwamba sijui, kashajua. Kajua nini? Kajua kwamba hajui. Na akitaka kujua itamuya wepesi kujua. Aliyejifanya anajua kwenye asichokijua itakuwa ngumu kujua asichokijua, kwa sababu atakuwa anaona haya kutaka kujua kwa anayejua. Mniwe radhi kidogo, mimi mdengereko. Kuna mzee mmoja alikuwa ni mwigizaji wa ngoma ya mashetani, kwetu tunaita mbungi. Mzee huyu alishiriki kwenye hizi ngoma mwishoni uzeeni, amefariki sasa hivi. Kisa wakia. Mzee huyu akaacha mambo ya ngoma, akaamua arudi kwenda kuswali, lakini hakuwahi kusoma dini. Akamchukua mjukuu wake amfundishe dini, lakini kwa makubaliano, mimi nakaa kwenye kiti, wewe kaa chini, na juzu shika wewe, ili akija mgeni ionekane wewe ndio nakusomesha. Adamu idraki idraku, kukiri kwamba hujui basi maana yake unajua. Man qala la adri faqad afta.
Mwanafunzi mjukuu anamwambia babu yake, alifu, anasema nimeshajua, twende ya pili. Lakini kule nyumbani aliongea kwa lugha ya nyumbani, hapa siongee lugha ile. Be, hiyo najua hiyo, twende nyingine. Te, nishaelewa hiyo, twende inayofuata mpaka kufika mwisho. Mjukuu anamwambia babu, haya babu soma. Kaangalia, hii ulisemaje vile? Si ulisema babu unajua? Nishasahau nini? Alifu, ndio hiyo, twende ya pili. Na hii ulisemaje? Basi mchezo ulikuwa hivyo kwa yule mzee. Wataawanu ala albirri wattaqwa. Hashindwi Sheikh Hassan Idi Kiburwa kwenye hadhara hii akatoa mawaidha mwenyewe. Maarifa anayo, busara anazo, na lugha za kuwapa anazijua, lakini wataawanu, akaita watu, nisaidieni, mimi nishasema sana.
Tayib, tayib.
Akili, akili. Vijana wa leo tumekosa mahusiano, tumedumaa kielimu, tumedumaa kiafya. Hutaki mahusiano na watu. Inawezekana una tatizo lile la chini chini, niseme taratibu, waliokuwa mbali wasisikie, nguvu ya kiume. Lakini kwa mahusiano ukakutana na wazee wakakwambia chimba mti huu itakusaidia, mahusiano yakakupa nafuu. Lakini kwa sababu hutaki kuwa na mahusiano mazuri na watu, kila unapokwenda we ni kivuruge, utakufa na shida zako. Tumedumaa kiuchumi, nani atakuonesha mipango ya fedha? Hutaki mahusiano mazuri na watu. Watu wanapataje fedha? Huna mahusiano mazuri na watu, hakuna wa kukusaidia. Na pengine kwa bahati mbaya inafika kuwa ni msomi mzuri wa dini, lakini maisha yako unakula kutwa mara moja kama boko. Haiwezekani. Mimi sikubali, mimi sikubali. Msomi wa dini aliyesoma vizuri atakosa utajiri, lakini hawezi kutaabika kula kwa wakati wa leo ambao uchumi umepanda. Hatuzungumzii miaka 50 60. Msomi mzuri aliyesoma vizuri dini, kwa sababu ni lulu. Khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama. Yarfai llahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mungu lazima akunyanyue wewe ni msomi. Jiulize, umesoma vizuri dini? Dini umesoma. Sizungumzii kusomeleza au uliwahi kupita madrasa. Mimi sizungumzii hilo. Kusoma sio kusomelea au kupita madrasa. Manake kuna watu wanaamini wamesoma kwa sababu ya vyeti. Mimi sikubaliani nalo. Vyeti tunakwenda kwa mujibu wa dunia inavyokwenda, lakini cheti sio maana yake mtu anajua kusoma. Cheti ni ishara kwamba wewe umepita kwenye chuo hicho. Sasa swala umejua ukujua, utatuambia wewe. Shule hiyo ulipita, je, umejua? Habari nyingine, sio kila aliyekwenda shule alijua. Na ndio maana Kiswahili wanasema sio kila anaendesha gari ni dereva. Waweza kuendesha gari si dereva. Ile ni taaluma. Vijana tunaochipukia katika elimu, tutengeneze uhusiano. Mahusiano tutaipunguzia kazi hata serikali. Mfano wa kawaida, tunapotengeneza mahusiano bora katika mtaa, litakapotokea tatizo la kibaka kwenye nyumba fulani, mtaa mzima kwa sababu ya mahusiano watahakikisha yule atoki na kitu, na hapo hajakuja askari yoyote, mnamaliza wenyewe kimya kimya kama mkinda wa Buguruni. Lakini leo kwa sababu hakuna mahusiano bora, unaharibikiwa na gari pale, watu wanakuona, watu wanapita, hakuna anayesimama. Huna mahusiano na watu. Bahati mbaya. Asante mheshimiwa. Nyinyi ndio mnatakiwa mtoe hela sana, mimi si viongozi wa serikali. Asante diwani. Leo hii nataka niwaambie ndugu zangu katika imani, tunaongoza kutokuwa na mahusiano ni wasomi wa dini. Wasomi wa dini ndio wanaongoza kwa kuwa na mahusiano mabovu.
Hawapendani, hawashirikiani. Marhum Shekhe Abdul Hamid Kishki, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Misri, sizungumzii Mbongo, yule mlemavu wa kuona, Sheikh Abdul Hamid Kishki alipata kusema, mie mtu wa pwani, waman yuslihu almilha idha almilhu fasada. Kule kwetu sijajua huko, lakini nimeona pale Mwanza, samaki ukitaka akae muda mrefu, unampasua, unamtoa kila kitu, unamtia chumvi, anakaa muda mrefu. Kwa hiyo samaki anatengenezwa na chumvi. Swali linakuja, chumvi ikiharibika, nani wa kuitengeneza? Ikiwa chumvi ndiyo inasababisha samaki akae miaka, sasa imeharibika chumvi yenyewe. Msaada wetu sisi ni kwa viongozi nyinyi wa dini. Sasa nyinyi viongozi wa dini ndio mmepinda nyinyi. Sasa tunamtangazaje Bwana Mtume Muhammad ikiwa viongozi wa dini mnanyang'anyana wake, ikiwa viongozi wa dini mnafitiniana kwenye vyeo, ukiwa nyinyi viongozi wa dini hamuheshimiani? Unajua yule pale shekhe wa wilaya na mimi shekhe wa wilaya, lakini yule mwenzangu kanizidi maarifa, nikachuchumae nikachukue vitu, hutaki, unamponda tu. Sisi tuliosoma vitabu vya zamani kidogo kwenye Matnu Zubad, mzee unajua amesemaje kwenye Mazubad? Innahu la yanbaghi lilalimi an yaskuta ala ilmihi wala liljahili an yaskuta ala jahlihi wa man lam yajid mualliman yuallimuhu ma yahtaju ilayhi falyarhal wujuban litalabi taallumi.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu ala Muhammad.
Tutengenezeni mahusiano yetu sisi kwa sisi, tutengenezeni mahusiano yetu sisi na Mungu wetu. Tukifikia hapo, hata askari hawatotulinda. Kanuni ya watu wa tarbia, alhimaru yamshi bil asa wal insanu yamshi bil lisan. Punda huenda kwa bakora, mwanadamu huenda kwa ulimi. Ukimwona mtu haelewi mpaka umtukane, ana elementi za kipunda punda kidogo. Lakini mwanadamu ukimwambia anaelewa, kaa chini anakaa. Pamoja na kuwa wanasema ahabu shay'in ala nasi fi'lu ma muni'a, kinachopendwa sana na watu kufanya walichokatazwa. Mungu angesema tembeeni uchi, wote tungevaa nguo. Lakini Mungu aliposema jistirini, sasa watu wanatoa nguo. Kwa nini? Ahabu shay'in ala nasi fi'lu ma muni'a, kinachowanogea sana watu kufanya walichokatazwa. Mungu angesema marufuku kuswali msikitini, pa kuweka mguu usingekuwepo, wote tungekuwa tunaswali. Tutengenezeni mahusiano. Sheikh anajua, wametufundisha hawa wazee. Kienda katika Taghabun 14, surati Taghabun aya nambari 14, wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Tunafundishwa mahusiano katika jamii. Hapa tulipokaa wapo mfano wangu Wandengereko, kuna watu wapo hapa Wazaramo, kuna Waha, kuna Wamanyema, makabila chungu. Tumekutana kwenye kiwanja hiki, kila mmoja hapa na tabia yake. Ili tufike mahusiano yapewe nafasi, na moja katika mahusiano tujenge tabia ya kusameheana. Sisi hatutaki kusameheana, bali inafika wakati mtu anajua kabisa nimekosea, lakini anakwambia siombi samahani, alafu iwe mimi Kagoma ombi samahani. Na kuombeni, tumekuja kumswalia Mtume Muhammad. Tubadilike, tutaendelea. Tubadilike, tutaendelea. Shekhe wa mkoa tumpe ushirikiano, shekhe wa wilaya tumpe ushirikiano, shekhe wa kata tumpe ushirikiano, mheshimiwa mkuu wa wilaya apewe ushirikiano, mbunge apewe ushirikiano. Yeye mwenyewe akiamua sasa natoka aje mwingine. Waislamu haiwezi tukapambania kuuza saa kwa mtu mmoja. Mtume kakataza. Yaani mimi napatana na Sheikh Kibua nimuuzie saa, unakuja hiyo feki. Mtume kakataza. Acha kwanza, akishindwa ndo unamuita wewe. Mimi nimeenda kuchumbia sijajibiwa, unakuja wewe. Yuko.
Mzee mmoja aliharibiwa, alikwenda mahala akajaribu zali likakubali, binti mdogo mbichi wa kienyeji kabisa, mtu mzima. Akaenda kijana, aliposikia kuna mzee kachumbia kama Sheikh Burwa hivi, akaenda kijana mdogo dogo, kaenda kuchumbia yule binti. Binti alipoona saizi yake yule mzee wa nini, akakataliwa mzee. Kwa nini? Kuna mtu kaja kuvuruga. Mzee katumia mbinu zote, ayati kursi sijui nini zote kasoma, binti kagoma, anataka kijana mwenzake. Alichoamua ni kulalamika tu. Alisemaje? Wasomaji wanajua, katika Katri Nada imekuja habari yake. Sali injahilti nnasa anna wa anhumu falaisa sawaan alimun wa jahulu. Analalamika lakini ndo kashakataliwa. Uliza watu kuhusu sisi mashehe nao vijana vijana tu, afanani shehe na vijana, huku kuna mapenzi ya kishehe shehe, lakini ndo shakataliwa. Narudia kusema tumswalie Mtume kisawasawa kwa mapenzi. Hatuwezi kuyamaliza madudu tulionayo yote, lakini kwanza hebu tuanze na mahusiano. Tuanze na mahusiano. Nilipata historia ya wazee waliokuwa hapa kina Sheikh Alfan Kiumbe. Kuna baadhi ya mambo katika elimu walitofautiana wazee hawa mashehe wa hapa, lakini waliheshimiana. Tukifika kwenye kipande hiki, wewe baki kwako na mimi nabaki kwangu, tukimaliza tunakaa pamoja. Sisi leo hatupo hivyo. Jamii ya Kiislamu tumefika pagumu, na ukimwona mtu anajifanya anakupenda sana, wakati mwingine tulia kwanza, isije kawa nakupa chango, kuna kitu anakitafuta. Kuwa makini. Naam, kanuni, mwanamume ameumbwa kwa kuhakiki, mwanamke ameumbwa kwa hisia. Hii ndiyo kanuni. Yaani mwanamke anachokiona ndio hicho hicho, mwanamume mpaka ahakikishe nilichoona ndicho. Yaani hata ukikaa vibaya akitupa jicho pap, nilichoona nini? Astaghfirullah, atasema baadaye, kwanza ahakikishe nilichoona ndicho, ndio mwanamume. Sasa mimi sijafanya kazi yoyote, Mheshimiwa Waziri, sikujui, hatujuani. Tumeingia kwenye daladala, nishakulipia. We nani? Na kwa nini unilipie? Sasa ukifuatilia, kumbe anataka kura, akanijua mimi mpiga kura wake. Sasa unachukua kumbe yule mshahara, unachukua ile hela hanian maria, halali yako, kwa sababu wewe mpiga kura wake. Lakini vipi hatujuani? Au Muislamu, kumbe kanilipia kwa sababu Muislamu mwenzake, kanilipia kwa sababu mwanachama chama kimoja, mimi tunajuana. Lakini dunia ya leo hakuna mtu atampa mtu kitu for nothing. Hakuna, hamna mtu huyo atamishe. Ukweli ndio huo. Sasa mimi nakupa wewe, nakupa kwa ajili gani? Muislamu mwenzangu hapo sawa, mwanafunzi mwenzangu hapo sawa, nisiwachoshe, ya panatosha. Ombi langu wa intafu, kama mtajenga utamaduni wa kusamehe ulichokosewa, watasfahu, sio watasafu, sio tasafu, watasfahu, na ukaondosha tatizo. Sio kusamehe, tatizo inakuwa kile ulichofanyiwa kukiondosha ndani ya moyo. Yaani mtu ambaye nimekusamehe, lakini si yaani wewe subiri tu inshallah, lakini nimekusamehe. Obvious, Mungu anataka usamehe, alafu watasfahu, liondoshe lile ndani ya moyo, alafu ukasahau kosa. Ukifanya hivyo Mungu atasamehe. Tusameheane, tuondoshe yale tuliyokoseana. Wewe mwanadamu na makosa na mapungufu, mimi ni mwanadamu na makosa na mapungufu. Watu wa akida wanasema alkamalu mutlaqu lillahi wahda. Hata kwenye siasa, Mheshimiwa Waziri, tusaidieni. Hatuwezi tukampata waziri mwenye mazuri matupu, hajawahi kukosea. Huyo hayupo, wewe mwenyewe huwezi. Kama unaweza nyosha kidogo. Hatuwezi tukampata rais ambaye yuko perfect kwa 100%, haiwezekani, hayupo. Ubinadamu lazima utokee, atateleza hapa. Tukisema kila mtu tunayempata mbunge asikosea hata kidogo, akikosea kupiga chini. Shehe hutokana Imam Ghazali anasema la tusahib man yuhibbu an Usifanye urafiki na mtu ambaye anapenda kuone kama malaika ukosea, hafai. Wewe si shehe, mbona unafanya hivi? Yule uliomwona pale shehe, sasa hivi mimi mziwanda huyu mtu. Si naeleweka? La tusahib man yuhibbu an yaraka ma'suma, usifanye urafiki na mtu ambaye anataka akuone wewe kama malaika hujawahi kukosea, kwa sababu sisi ni binadamu. Rais anakosea, waziri anakosea, shehe anakosea. Tusameheane na tufute yale mambo, maisha yaende. Tujenge nchi yetu, tujenge jamii yetu, tujenge Uislamu wetu. Angalia markazi nzuri, tunasema ni kubwa, lakini tunatakiwa iwe ni zaidi ya hivi. Tunafikaje huku kama hatujakuwa united? Mimi shehe najua kusomesha, wewe tajiri yako hela, na wewe unajua wafadhili. Tukiungana tunafanya kitu. Shehe, tajiri na yule anajua wafadhili, tuunganeni tufanye maendeleo. Mimi mara nyingi wanapenda kuwaambia, ukiwaangalia Wakristo wana mashule na ni haki yako, haki yao, msiwalaumu, wanaisaidia nchi. Sie tuna nini? Wenzetu wana leo unakwenda pale kuna Bugando Mwanza, ile sio serikali, ile ni ya kanisa. Hongera yao kwenye kipande hicho, lazima tuwakubali. Sisi tumefanya nini? Tuna nini? Msikiti mmoja tunagombania kisanduku cha sadaka, kila mtu anakitaka kakitolea macho, na usiponipa kushika wiki ijayo naanzisha msikiti wako. Hatuwezi kutoboa Waislamu. Na kuombeni, nimekuja na ujumbe huo, tusameheane, tushirikiane, tutengeneze mahusiano. Mimi najua nahau, wewe unajua safu, wewe unajua tarehe, wewe unajua fiqh, tutakwenda. Na kuombeni tuishi walimu, twendeni hivyo. Huu ndio ujumbe wangu, na hii ndio kazi aliyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hassan bin Thabit wakati alisema na kaa chini, wama faqada al-maduna mithla Muhammadin wala mithlahu hatta al-qiyamati yufqadu nabiyyun atana ba'da ya'sin wa fatratin min ar-rusuli wal awthanu fil ardi tu'badu فأمسى سراجا مستنيرا وهاديا يلوح كما لاح الصقيل المهند فأنذرنا نارا وبشر جنة وعلمنا الإسلام فالله نحمد لك الخلق والنعماء والأمر كله فإياك نستحيي وإياك نعبد تعاليت رب الناس عن قول من دعا سواك إلها أنت أعلى وأمجد.